Sasa hata kama ile used, je, babako analo? Hiyo iandike pale. Sawa used, lakini babako analo? Hebu hiyo naomba iongezewe pale katika manani yetu pale.
Eh?
Sawa si used.
Eh.
Je, babako analo?
Akisoma anasema babako analo anakaa kimya.
Anakaa kimya. Yaani kila kama akisema babako analo, basi anakaa kimya.
Mzee wa mabomu kwema kabisa.
Ah, kwema ndugu yangu. Ah, fresh.
Mbona furaha kubwa leo?
Ah, sasa fresh umeona Eliza imeingia.
Ha?
Eliza imeingia.
Eh.
Eliza tunayo na tunatamba nayo.
Sio yuzi.
Ah, wewe. Yule Ally Kamwe.
Eh.
Ah, Ally Kamwe ndo anajulikana mtu wa mipasho. Used. Oh, ile gari sijui la nani ah. Sio kuja kumwangalia kumbe. Sio tuangalia rafiki yangu, hamna kitu ile gari kabisa. Ah, yule Jayrutty kafanya mambo mshikaji wangu.
Aha.
Ah.
Apepewe.
Ah, Jayrutty apepewe kweli rafiki yangu. Kwa sababu sasa sisi watu wa Simba jinsi tulivyo yani. Ule kuongopewa ongopewa hatupendi. Ndio maana Jayrutty alituambia bwana mimi naita gari. Umeelewa? Sababu sisi tukamwambia tukaona angalia tuko na muda unakwenda tu gari hailetwi. Sisi wenyewe tukaanza kumsema kwamba bwana hatutaki tajiri tulete uongo uongo. Kweli tajiri kakamilisha. Sasa na mimi ndo tajiri tunataka sisi. Simba Sports sababu kwa tajiri unaita uongo uongo sisi tutakuponda. Lakini sasa wenzetu hawa wale wamedanganywa uwanja ule haujengwi ngo. Na uweze kumwambia tajiri hawana.
Kwa nini hawana?
Ah, sasa wewe mwambie wewe jana yule mtoto wa kike jana kaenda kapiga picha ile uwanja paka anaona watu wanamwaga takataka.
Priska.
Yaani uwanja jana watu wanamwaga takataka.
Ha?
Hamna uwanja pale kujengwa.
Kwa hiyo Simba mmepata ripota sasa kutoka pale Jangwani.
Aya. Sasa hivi kwanza mimi mwenyewe sasa hivi nitakuwa naenda pepe Jangwani na mimi napiga picha pale. Hapa nionyeshe watu kwamba hapa hakuna uwanja. Ah bwana, bwana ile bonge la ile Eliza ni sio mchezo.
Eh?
Yaani sasa hivi kiuhalisia kabisa. Wachezaji kwa mfano kama pale huyu nani? Huyu ile forward ya Mamelodi alio nani?
Forward gani?
Sio namba 9 wao Mamelodi.
Kuna wengi pale.
Ah, eh? Shalulile.
Eh?
Shalulile yeye anatua pale. Naye atapanda Eliza. Ah, sana.
Ameisha yule Shalulile.
Ah, sasa kaisha kule.
Eh?
La sio kule ligi ya kule kaisha.
Eh.
Lakini hapa akija hapa, magoli 60 lazima afikishe.
Ha?
Sasa mambo yake wenyewe nani? Mambo yake wenyewe kina Mwamnyeto hawa. Ah, wewe bana wewe.
Lakini wanasema yule Eliza sio lenyewe bwana.
Eh. Sio wenyewe vipi wewe kabisa unaona lile basi kabisa unaona kwa sababu ile pale unajua iliyofanywa pale ni kama zile jezi za Simba zilivyoletwa mwanzoni wakatengeneza za ujanja ujanja ndio lile basi. Sasa ile basi unajua wale wameenda siku kwenye basi gani wakapiga picha afa ndo akaika pale ndio basi la Simba kumbe sio lile. Ah, tajiri bwana akatufanyia jambo zuri maana alikuwa anasema oh, uwanja utaanza kujengwa kabla ya basi. Sasa basi limefika uwanja bado. Na uwanja hawauoni. Haujengwi pale. Mimi kama kawaida kama nilivyokuambia uwanja akijenga mimi nahama.
Unaelekea wapi?
Ah, mimi nitajua kwenda kukata hata Marekani nitaenda kuishi. Ah, lakini sio kwa Yanga jenge uwanja. Ah, wewe. Wale ni uongo wameongopewa tu wale. Wale wameongopewa, hakuna uwanja pale. Mimi nakwambia kweli hakuna uwanja. Eh, sasa yule mtoto watu atakawampige bure. Eh, sasa hivi ameshamwekea kisasi hakuna kuja. Tutakutoa wanachama. Umeelewa? Eh. Bila sababu ya msingi. Sasa mtu asiseme ukweli. Maki wale wamesema wenyewe bana uwanja kwanza kesho unajengwa. Eh, jana mtoto wa kike kenda kapiga picha bana hapa hatuoni chochote hapa. Sasa hivi hapa ndio watu tu mwaga takataka. Sasa hapa mimi nachowashauri Yanga. Katika pale sasa pale watengeze parking ya magari. Wataingiza sana hela.
Eh?
Eh, parking ya magari pale wataingiza sana hela. Kama
Kwa hiyo Eliza mtakuwa mnalipaki wapi?
Eliza.
Eh.
Sasa unaweza pa kupakia bwana rafiki yangu.
Au Jangwani?
Wewe kwani mbona uliza sasa hivi gari hapa linapakiwa wapi?
Linapaki wapi?
Asema tu wakiweka parking pale.
Eh.
Takueleza tunaenda kulipaki pale. Kwa hiyo naomba wajenge parking pale ili Eliza likae pale.
Eh?
Ili wapate bukubuku zile. Maana ukili tena kwa phone itakuwa niuliza ile, sisi tutakuwa tunalipa 10,000 kwa siku. Eh, yani likipaki pale sisi tutakuwa tunalipa 10,000 kwa sababu ni Eliza. Lakini kawaida pale parking ni buku.
Sio Anta.
Ah, we bana. Mimi nakwambia vipi? Jayrutty yani kwa kweli umetuheshimisha. Kwa sababu jua tulikuwa tunatukanwa hapa. No, Eliza hawezi kuja mpaka nani sisi uwanja unakamilika Eliza haiji. Sasa jana Eliza wameiona, oh Eliza yenyewe ya zamani. Sasa wewe ya zamani wewe Tanzania hapa kuna gari gani inakuja jipya zaidi ya serikali tunaleta magari mapya. Eh, yani gari 0 kilomita ni serikali peke yake ndo analeta, lakini wengine wote.
Hakuna gari jipya inayokuja.
Labda mlitamani kwenda kuzindulia wapi hilo gari?
Eliza. Eliza lile bwana lile tutalizindua siku na nani? Finali sisi na Yanga. Ile finali na Yanga tarehe 4 mwezi wa 7. Kama Yanga atafanikiwa kuja finali, basi ile Eliza ile ndio tutaenda nalo kule. Tutaenda nalo kwenye finali. Kama wachezaji watatangulia na ndege, tutajua uwanja utakuwa wapi wa finali. Kama wachezaji watatangulia na ndege, sababu si Eliza ile pale, hata mimi nikapanda lile. Tuna washabiki tunakwenda na Eliza lile mpaka kule. Ikimalizika mechi basi wachezaji na kombe lao wanaingia kwenye Eliza.
Maana wewe ni moja ya shabiki ulikuwa unambeza Jayrutty.
Mimi sio kama nilikuwa nambeza. Sisi hapo sisi Simba uwe tajiri ukishatuambia tu bana sisi naita kitu fulani. Uko utuletee sisi tutakusema. Kwa hiyo sisi hapa sisi yale maneno yetu yale ya kumwambia kwamba bana Jayrutty bana mbona Eliza uleti leo kakamilisha bila kumwambia, naye angekuwa kama hawa. Hawa wanasema atajenga uwanja na uwanja wenyewe hawajengi. Sasa kwa sababu hawa hawaambiwi hawezi kujenga uwanja. Lakini kama hao sisi hapa sisi unajua Yanga wanatunasi kama halaya. Lakini sasa sisi tunawasaidia tunavyoambia kwamba viongozi wao ni wajanja waongo waongo. Ujue sisi tunawasaidia wao. Umeelewa? Sio kwamba sasa sisi tunatafuta sijui nini, tunatafuta kiki, hapana. Sisi tunasema vile ili mradi Yanga nao wajengewe uwanja. Kwa sababu sio wanabakia wanaongopewa ongopewa. Kwa sababu hapo huwezi kusema maana umeingia mkataba leo unasema kesho mimi najenga. Wewe unajenga, wewe injinia katoka wapi? Hajulikani pale udongo ule pale unatakiwa ujengwe vipi? Maana unajua kuna vipimo pale udongo lazima upime. Na pale kuja hakuna udongo. Uje chini wewe umeanza kuweka matakataka. Sasa kikanuni yale matakataka yote yanabidi yaondolewe. Afu ndio uletwe udongo sawa wa kutengeneza uwanja. Kwa hiyo vyote vinatakiwa vipimo. Sasa huwezi kusema ile kwa leo tu sio ndani ya miezi kadhaa uwanja utakuwa tayari. Wale wanatuongopea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sisi tuna imani kabisa. Sisi tuambia bana Jayrutty, sisi tunafurahi, ongea sana, tunakushukuru. Wewe tajiri upepewe. Na katika matajiri wetu wewe umo na Mohamed. Nyinyi ni matajiri ambao sio wajanja janja. Naambieni kabisa, nyinyi matajiri mmekamilika, mko salama kabisa.
Eliza tu umeanza.
Maka Eliza tulikuwa tunatukana sisi. Sio yeye, sio huko tu. Unajua paka huko tulikuwa tunaambiwa Eliza iletwe. Eliza iletwe. Sasa Eliza ameliona, oh, Eliza sio. Mambo ya kiuno atuletea tu rafiki yangu. Huu ni
Miezi mingapi limetumia majini kusafirishwa?
Sasa si kwa sababu unajua meli zenyewe mara vita vita. Unajua ile meli ile iliyobeba Eliza, unajua pale Hormuz lilisimamishwa alipiti. Lilisimamishwa Hormuz pale. Ile meli zote unaona kuchelewa ile. Liliwekwa pale Hormuz pale, likalipiti pale. Sasa baada ya nani Chama alivyofunga ile goli lake sasa Mwamba Lusaka alivyofunga ile goli. Umeelewa? Sasa wale walivyoona goli kafungana ni Chama. Ili gari inaenda wapi? Inaenda Simba Sports. Akapande Chama. Wale nani sasa ndio Hormuz pale wakalifungulia mipaka ikapita meli. Ndio maana basi wewe umeliona. Ina maana bila goli la Chama tusingeliona mpaka leo.
Na wanasema mshukuru ni sana Ally Kamwe ndo ametoboa siri bwana. Maana yeye ndo wa kwanza kupost Eliza iko Bongo.
Kwamba
Inafika kwenye meli.
Yes alisema aliji.
Used. Lakini alidai mada yake kwamba ni used.
Yeye picha aliyopiga sio lile. Yeye kaenda kupiga sio basi gani huko basi umenani yeye kaenda kupiga kule basi wao ndio hapa used, sio kweli, muongo. Kitu kimesimama. Wewe mwenyewe unaona kwenye mitandao sasa hivi unaona kabisa kitu kiko
Bado kubadilisha rangi tu.
Haya. Kuna maisha yake basi kwa mastika tu mastika Simba Sports. Siku mbili tu. Ina maana mpaka Jumatatu ijayo tayari Simba Sports wanaendelea na basi lao.
Msemaji wa Ahmed Ally amepost bwana, anasema kwenye kubrand, kwenye kuweka yale matangazo iwekwe pale ujumbe mkubwa wenye wivu wajinyonge.
Hiyo mimi pia nashauri sana kwa sababu sasa hivi simuona watu wana wivu kibao. Akina Ally Kamwe sio wivu ule. Baada ya kuliona anakuwa wivu, wewe sio basi lenyewe. Sasa mnataka basi gani hii? Hiyo mimi kwa hiyo hata mimi yote namshauri hilo. Hilo neno liwekwe hilo. Wenye wivu wajinyonge hilo liwekwe pale. Alafu hapo sasa hivi ndio slogan yetu pia Simba Sports yani.
Au mtakoma. Au mtakoma.
Au hata au nyingine mimi naweza kaongezea pale bwana Ahmed Ally au bwana Mzee Jayrutty na kwamba nao ongezea na hii hapa.
Sasa hata kama ile used, je, babako analo? Hiyo iandike pale. Sawa used, lakini babako analo? Hebu hiyo naomba iongezewe pale katika manani yetu pale. Sawa si used. Je, babako analo?
Akisoma anasema babako analo anakaa kimya.
Anakaa kimya. Yaani kila kama akisema babako analo basi anakaa kimya. Tuweke hiyo tu. Mimi nakuomba Jayrutty, hiyo liweke bana. Sawa used. Je, babako analo? Umeelewa? Hii ndio Simba Sports. Umeelewa? Ile Irizar ina maana sasa hivi watapanda wachezaji wanastahili. Sababu hata mimi mwenyewe pia kipindi kile pale nilimwambia Jayrutty usililete kwanza Irizar, kwa sababu angelileta kipindi kile wapandaji wenyewe ndio wale akina nani Joshua Mutale, ilikuwa sio sahihi kupanda Irizar. Lakini sasa hivi unaona kabisa kwenye Irizar unamwona kabisa anatemka Mwamba Lusaka, anatemka Libasege, anatemka Elia Mpanzu, umeona bwana, anatemka alisema ni mwalimu. Umeona yule anateremka. Yaani kwenye unaona kabisa vyuma vinashuka kwenye Irizar. Unaona kabisa kweli wamestahili kushuka kwenye Irizar. Sio kipindi kile bwana lingekuja mapema wakipanda watu hata stahili kibudeni senda. Ilikuwa stahili bwana. Joshua Mutale hakustahili kupanda Irizar. Sasa hivi Irizar ukitokapo ndio kuna miamba, huyo mwamba mmoja huyo kutoka hapo nani Uganda huyo, naye anakuja kupanda Irizar. Aya. Kiungo mmoja anaitwa si nani sijui nimemsahau kidogo jina lake. Matamba naye anakuja kupanda Irizar. Shalulile naye anakuja kupanda Irizar. Aya. Sasa kuna mashine nyingine hiyo nitakutajia siku nyingine. Hiyo nayo pia inakuja kupanda. Kuna mchezaji mmoja hapo anatoka Manchester United hapo. Naye anakuja kupanda Irizar. Mimi nakwambia, yani watu wako na Irizar tu wenyewe wanasema baadaye ndio nataka kuchezea Simba.
Kwani sasa maana Irizar?
Sasa Irizar Azam ile. Ile Irizar Azam imetengenezwa mwaka 88. Hii ya Simba imetengenezwa 2024. Yaani mwaka juzi ndio imetengenezwa ile.
Kwa muda ya Jayrutty.
Haya. Wewe acha bana, hii ndio Simba Sports. Wakisema kitu kinakuja kinakuja. Na uwanja sasa hivi wataanza kujenga. Yaani Simba watajenga uwanja kabla ya Yanga. Yaani afa katika nchi hii hapa kila kitu anaanza Simba afa anafuata Yanga.
Kwa hiyo hawezi kujenga uwanja.
Acha atajenga ajenge wapi?
The outside of his boot is